True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Kwa sababu mimi siko na gari ambayo ni magari yangu mwenyewe, so ilibidi nimtafutie gari kutoka mahali pengine.
Kwa akachukua gari zako nne.
Yes.
Na kwa sababu umemzoea, amekuja mara ya kwanza, ya pili na hii ni mara ya tatu, haujaitisha stakabadhi zozote.
Yeah. Yes.
Tayari mme create business relationship.
Tumecreate, kuna ile business relationship. Alipa gari siku 3 hivi kwa kila gari ile nilichukua.
Naam.
So baada ya kuchukua gari, nikaona huyu mtu arudishi gari kwa ule muda ambao tulisikizana.
Manake ashalipa zile siku.
Ashalizilipa zile siku Na zile siku zimeisha.
Na hizo siku zimeisha.
So nikawa nampigia simu. Nikamwambia tafadhali naomba urejeshe gari. Na akasema nitarejesha. Mimi sikuwa na uwezo wa ku trace hizo gari mahali ambapo ziko. Kwa hivyo kile nilipoona amekawia, jinsi ambavyo nilifanya, nilianza kucontact wale ambao walikuwa wamenipatia hizo magari. Tafadhali angalilia gari fulani iko wapi.
Na hiyo ni baada ya muda gani?
Hiyo ni baada ya siku 3 sasa.
Siku 3 baada.
Baadaye.
Siku 3 baada ya ile siku ambayo alipaswa kurudisha gari zenyewe.
Yes.
Okay.
So unaona sasa nilipompigia akasema ya kwamba atarejesha. Kwa baadaye kumtafuta simpati kwa simu.
Amekuwa mteja?
Amekuwa mteja. Sasa nitafanya nini?
Unawapigia wenye magari?
Yeah, niangalie gari. Okay, gari ya kwanza ikaonekana Meru, ingine ikapatikana within Nairobi. Lakini sasa kile ambacho ni cha kuja kustusha ni kwamba hizi gari hazikuwa zimekuwa interfered nazo. Lakini sasa gari ameshachukua, ameshatafuta document, ameshauzia watu wengine gari.
What are you saying?
Yeah.
Hizi ni gari ngapi tunazizungumzia?
Tunazungumzia gari 4.
Moja imeonekana iko Meru.
Moja ilikuwa imeuzwa Meru.
Ingine?
Zote 3 Nairobi.
Sasa zile gari si kwamba ati kuna chochote kilichokuwa tampered with.
No, hakuna kitu ambacho kilikuwa tampered naye.
Lakini alipochukua kwako ameuzia watu wengine.
Ameuzia watu wengine.
Tena stakabadhi amewapa haswa.
Haswa, unajua sasa kuna hiyo sasa kulingana na hii kesi yangu, kuna vile ambayo ilikuwa imewekwa, kuna ile making document. Kwa hivyo Forging.
Forging.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama kwa mfano kama gari ilikuwa inasoma jina fulani, tuseme kama ni John, unakuta stakabadhi ambazo alizo nazo zinasoma John. Kwa hivyo I don't know vile kulifanyika sasa, ikakuwa mpaka huyu mtu ambaye ameuziwa, hawa watu wameuziwa magari wamekuwa convinced to an extent ya kwamba sasa wamekuwa na ile imani ama wamethibitisha kwamba gari ambayo anainunua ni genuine. Yeah.
Na hivyo ndo gari zilinunuliwa.
Hizo gari zilinunuliwa na hivyo. Kwa hivyo hapo kukakuwa na watu wawili wanaolalamika. Yule aliyenipa gari na yule ambaye ameuziwa. Sasa mahali ambapo nilikuwa na kizungumkuti ni kwamba
Kizungumkuti.
Yeah, hebu tupatie huyu mtu ambaye uliyempatia magari.
Manake huyo mtu wewe ndio ulimpa magari.
Yeah.
Kwa hivyo lazima umproduce.
Lazima ni produce. Kitu kingine ni kwamba wakati ambapo unapatia mtu gari, nimesema kwanza ya kwamba lazima uchukue document zake.
Wewe haukuwa umechukua.
Nilichukua mara ya kwanza, nilikuwa nazo wakati ambapo the transaction was ilikuwa inafanyika hapo awali, zilikuwa sawa. John alichukua gari tarehe fulani, alipaswa kurudisha gari tarehe fulani. Alichukua gari tarehe fulani, alipaswa kurudisha muda fulani. Lakini sasa hapa sasa swali ni hili, ulimpatia John, sawa, alichukua magari, tupatie stakabadhi za kuonesha kwamba ulimpa. Ndiposa nilianza kusema ya kwamba nili overtrust huyu mtu.
Alikuwa ni client wangu.
Yeah. Yes, sasa unaona ile shida nilijipata. Sasa hata ukienda kwa polisi na kuuliza ni sawa ulipatiana gari, wewe ni mfanyi biashara, unafanya biashara. Lakini sasa tunaomba tupatie huyu mtu ama tupatie document. So document ambazo zilikuwa nazo zilikuwa fake. They were not for, hazikuwa za John genuine document.
So the first two times alipokuja,
They were not.
Sasa ikawa mambo ni mawili, ni utoe yule mtu uliyempa gari ama utoe stakabadhi za kuonyesha kwamba kweli alichukua gari kwako kwa njia halali.
Yes. Nitoe yule mtu, yes. Yeah, kitu kingine, yeah, jambo lingine hapa ni kwamba bas sisi hatuna shida, lakini unaweza nirudishia ile 800,000 ama 700,000 niliyonunua gari naye.
Kijasho kinakutoka kwenye meno yako.
Yes. Na ni kweli Melody, hauwezi thibitisha kwa sababu
Naam.
huyu mtu number one utamtoa wapi? Simu alizima. Okay, ni kazi ya polisi kutafuta huyu mtu, lakini sasa watampata wapi? Hujui kwake, hujui anaishi wapi, hujui anatoka wapi. Yeah.
Na ikawa hivyo na ikawa hivyo.
Na ikawa hivyo, kesi ikaendelea. Melody, kusema ukweli, kwa sababu sasa hiyo unaona sasa hiyo ni kesi ya watu wangapi?
Wanne.
Wanne, yeah. Sasa nikaona ya kwamba unajua hiyo wakati kulikuwa wakati ule wa COVID. Hakukuwa na kwenda koti. Ilikuwa mwaka mgumu sana. Hakuna kwenda koti. Nikafika mahali nikaona ya kwamba hey, nitaweza ku afford bail moja, hii ingine nitalipa namna gani? So ikawa ngumu sana kwangu. Na ikafika mahali ikabidi sasa kuna kitu inaitwa plea bargain. Unakubali makosa, unakubali makosa alafu mna negotiate na state. Kama ikifungo inastahili kufunga miaka 10, si mnifunge miaka 3 basi. So that's why ndio iliyonisaidia kwa hizi kesi zote, na Mungu akaingilia kwa maombi tu. Kwa sababu kama ningeenda for the full trial ningefungwa miaka mingi.
Ungefungwa miaka mingi, eh?
Ningefungwa miaka mingi. Yeah.
So ukaenda kwa plea bargain.
Nikaenda kwa plea bargain Na prosecutor.
Wewe na prosecutor.
Na wala watu, unajua wakati ambapo unafanya hivyo lazima wale watu wana maybe wamekustaki mkubaliana na wao.
Okay.
Wasiwaambiwe kwamba koti ina mshtakiwa na amefanya, anataka kutoa uamuzi, anataka hii ndio decision yake. Ikafika hapo na nikafungwa miaka 5.
Ukafungwa miaka 5 sasa.
Yeah, yeah.
Lakini unasema kwamba usingelikwenda kwa plea bargain kama ungeamua tu kwamba unaenda full trial, full trial.
Ningefungwa miaka mingi, ya kuwa mbaya zaidi.
Kwa sababu
Unastakiwa na mashtaka mawili. Ya kwanza kuna wizi wa gari.
Wizi wa gari.
Kosa lingine unastakiwa na obtaining money by false pretense.
Wizi wa gari, obtaining money by false pretense.
By false pretense. Yes, kwa sababu sasa huyu aliyeuziwa gari, gari si halali.
So labda wewe pia uko kwa hii web, hizo pesa zinarudi kwako.
Yes, sasa unajua sasa inaweza fika mahali ushindi wake convince mtu. Na unaona ni mistake tu kidogo niliyoifanya. Yeah.
Pole sana.
Yeah.
Kwa hivyo miaka zako 5 ndo hizi unaendelea kusukuma.
Ndio hizo miaka nasukuma. Yeah, lakini nimebakisha muda kidogo tu.
Muda gani?
Miezi 3 sasa.
Oh, miezi 3.
Yeah.
Yaani limekuwa funzo kali sana kwako, sio?
Yeah.
Funzo chungu.
Sana.
Zungumza na wafanyabiashara, watu ambao wanaweza wakajipata kwa hali kama yako.
Kitu ningetaka kusema ya kwamba ni watu wawe makini sana.
Yes.
Unajua mzungu anasema ya kwamba when the deal is so good, think twice. Lazima ukuwe mtu very intelligent, ujue ya kwamba kwa sababu watu wanakoniwa hivyo vitu zao na wanapoteza na kuzipata ni vingumu sana kuzirejesha tena. Kwa hivyo watu wakuwe careful.
Asante.
Yeah.
Asante sana rafiki yangu, ndugu yangu Sami.
Yes. Yes.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Yes.
Hilo lako kweli ni funzo, tena funzo zito.
Yeah. Yes.
Asante.
Yes.
Nakutakia kila laheri. Miezi 3 ni inaweza sound kidogo, lakini gerezani najua ni muda mrefu.
Yeah. Unajua siku moja hapa ni kama miaka 1000.
Siku haisongi.
Yeah, lakini neema ya Mungu inatosha.
Asante.
Yeah.
Asante sana.
Yes.
Wow, msikilizaji, tunakamilisha makala ya True Story leo hii pamoja na ndugu yangu Sami katika gereza hili la wanaume, Industrial Area Maximum and Allocation Prison. Asante sana kwa kutegea. Hadi wakati mwingine nikiwa na mwingine katika gereza lingine. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.